Zoezi oye! Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza nitumie fursa hii kubwa kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kutujalia afya na uzima, tumekutana mahali hapa kuweza kujumuika pamoja katika mazoezi, lakini tunakushukuru wewe zaidi kwanza kwa kukubali kufika na kukimbia nasi katika mazoezi na kushiriki katika bonanza letu ambalo linaenda kwa jina la wilaya ya Arusha Super Cup and Bonanza, na bonanza hili lina michezo zaidi ya 24 ambayo imeandaliwa. Kuna washiriki mbalimbali, kulikuwa na timu za mpira wa miguu zaidi ya 24 ambazo zilishiriki katika ligi na leo itachezwa fainali. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Waziri, kila mchezo katika michezo 24 mshindi anaondoka na mbuzi hapa, kila mchezo mmoja. Lakini kama kule mbele unavyoona kuna ng'ombe wawili, mechi ya mtani jembe au Simba na Yanga, mashabiki wa Simba na Yanga watacheza leo, mshindi atachukua ng'ombe. Lakini fainali ya ligi hii ya Super Cup mshindi pia anachukua ng'ombe. Kwa hiyo tuna ng'ombe wawili hapa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hii ndio Arusha. Umeiona? Sisi Arusha tunatekeleza maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais ya kuhakikisha kwamba Watanzania tunafanya mazoezi ili kujenga afya, kujiepusha na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Na nilitoa maelekezo na maelekezo hayo yamekuwa yanatekelezwa vizuri sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Na sisi Arusha tuna jogging clubs nyingi nyingi, kuna hata zinafika zaidi ya 10. Kuna Arusha Runners, Kitambi Noma, Kokoriko, sijui Murieti, wazee kila mahali. Na mimi huwa nafurahi sana ninapowaona na ninaposikia watu wanajog, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri, katika kufanya hivyo unawaona hawa vijana wote hao tunafahamiana wote, kwa sababu jogging clubs hizi zinatuunganisha, tunakuwa wamoja na tunapendana, tunapendana tukawa tuna afya njema na haya yanayofanywa.
Arusha hoye! Michezo, michezo, Magufuli hoye! Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mzee Idi Kimanta, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya rafiki yangu Kennan Kihongosi, viongozi wote, mkurugenzi wetu, meya wa jiji, mkimbiaji Maximilian na viongozi wote katika mkoa huu na jiji hili la Arusha, vijana wenzangu wote mlioko hapa, maana sasa leo kwa namna tulivyokimbia hata wazee leo ni vijana pia vile vile. Mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya waziri wangu Mheshimiwa Innocent Bashungwa, niwashukuruni sana wewe mkuu wa mkoa, lakini na mkuu wa wilaya na timu yake yote ya wilaya ya Arusha jiji kwa maandalizi mazuri sana ya tamasha hili ambalo lina takriban wiki sasa, mwezi mmoja. Ni jambo zuri sana na tunawashukuruni sana kwa maandalizi mazuri na kutualika sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati tunaanza kukimbia pale, mimi ni mkimbiaji, nikamuuliza Kenani mkuu wetu wa wilaya kwamba tunakimbia kilomita ngapi? Akaniambia 5. Alikuwa na wasiwasi na mimi. Nikamwambia labda awe na wasiwasi na wewe meya na viongozi wengine madiwani kule. Akaniambia hao wazee wako fiti, ngoja utakuja uone. Sasa kadri saa zilivyokuwa zikienda dakika zile, nikaona mzee unarusha miguu tu namna hii. Mara tumefika wote hapa, mara tupo wote katika mazoezi ya viungo. Kwa kweli Arusha ni mfano wa kuigwa, hongereni sana. Kama mkuu wa mkoa ulivyosema, ni maelekezo ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Lakini vile vile ni maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayoelekeza kwamba katika serikali za mitaa utaratibu huu wa kufanya mazoezi usimamiwe na viongozi. Kwa hivyo mkuu wa mkoa kama yuko mtu anawabeza, haelewi na hajui wajibu wake, nataka nikwambie mpo katika mstari sahihi, mnafanya jambo sahihi kabisa. Endeleeni na utamaduni huu na msirudi nyuma. Arusha imeonesha mfano na wengine wataendelea kuiga mpaka pale ambapo nchi nzima itakuwa ikifanya jambo la namna hii. Hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.